Shikamoo baba.
Marahaba.
Samahani, hivi nyumbani wapo?
Huyu binti ni nani? Na kwa nini ananiulizia nyumbani kuna watu? Samahani binti, wewe ni nani?
Mimi ni Zai baba.
Ni mpenzi wake Chacha?
Ndiyo baba.
Samahani, tafuta sehemu tuongee.
Odi! Zai! Odi! Zai! Karibu. Vipi dadake?
Mambo.
Poa. Hivi Zai nimemkuta?
Hapana, hapa Zai ametoka. Hayupo, amesema anaenda kwa kina Zabiuna kwanza afu atakuja kwenu. Kwani hajafika?
Basi tutakuwa tumebishana njia. Ngoja basi nimuwahi.
Haya poa.
Nataka nikosa nyumbani.
Poa, baadaye.
Haya bye.
Haya poa.
Mambo Tayana.
Safi, vipi?
Safi. Hivi Batili nimemkuta?
Batili mbona muda mrefu hayupo?
Hivi Tayana, familia yenu ina nini nyinyi?
Kivipi? Mbona unauliza hivyo?
Hivi Chacha ni kwa wa kumbaka Chichi? Alafu umekaa kimya tu.
Mbona sikuelewi? Alafu Zai, mbona nihukumu kwa vitu ambavyo havina uhakika wala ushahidi? Mimi naamini kakaangu hawezi kufanya hivyo.
Hapana, nimeambiwa na ba mdogo wako. Kwa hiyo ba mdogo wako ana matatizo ya akili?
Zai, sio kile unaloambiwa ni la kulishikilia kichwani na kuniletea hapa kuja kumwambia mtu. Hebu kaa fikiria. Ba mdogo yenyewe ana maneno mengi tu yule. Kabisa naye umemwamini?
Yule ni mtu mzima Tayana. Kwa hiyo nadhani anaweza kuniongopea mimi. Ila sawa, nitathibitisha hili. Kama itakuwa ni kweli, nitakuchukia maisha.
Zai. Sawa. Wewe mwenyewe utajionea.
Mke wangu, wakati umefika wa kwenda mjini. Nataka nikazilete pesa hapa.
Sawa mume wangu. Lakini huko uendako utachukua muda gani? Hao ndo unanitelekeza tena?
Anya atafutaye hapangiwi muda. Kwa hiyo si kana kwamba nakutelekeza. Haijalishi ni mwaka mmoja au miaka 10, hata miaka 100. Nakwenda na nitarudi. Na nataka uvumilie kwa hali na mali. Nikukute na kwenda kuchukua, nikirudi tutatumia.
Lakini mume wangu, mbona unatumia maneno makali kiasi hicho? Mimi ni mkeo ujue.
Nasemaje? Wewe unanijua vizuri mimi.
Ukiendelea na maneno yako, kwanza usinicheleweshe muda.
Sasa ndo unaniagaje hivyo?
Vipi kaka Fami?
Niambie.
Kwema kabisa.
Uzima upo kabisa?
Na uzima upo.
Ndio, ndio.
Vipi Najuni asharudi nyumbani?
Ya, nashukuru Mungu ile siku alirudi na anaendelea vizuri.
Ila kaka, kuna issue nyingine mimi nashindwa kuelewa na bado sijaelewa. Juzi kuna mgeni alikuja pale nyumbani. Lakini yule mgeni alikuwa anaulizia kwa kina Najuni. Lakini wakati anaulizia kwa kina Najuni alitaja kabisa jina la mzee Kazibandigwa. Lakini Odo hakumjibu lolote. Alienda kusubiri wewe.
Huyo Odo yupo saizi nyumbani, unaweza kumkuta?
Yupo pale nyumbani, sababu mwenyewe naelekea hapo hapo.
Sawa basi, tunaweza kwenda.
Mambo vipi kaka?
Poa, vipi?
Safi, mzima.
Sana.
Safi, afu unaonekana mgeni.
Mgeni vipi wewe na kamba mguuni ha?
Ah. Sio na kamba mguuni. Subiri kwanza. Sio kama mguuni. Yaani nilivyokuona tu unaonekana kama mgeni mgeni.
Sikia, tuheshimiane, heshimu heshima, sawa? Ongea kilichokuleta hapa. Vipi mbona kama hivyo unanichwera?
Hapana. Ila unaonekana kijana shupavu. Yaani na umenivutia kwa kweli, nakupenda sana. Elewa hilo. Hata Zungu rafiki yako nilimwambiaje kukwambia. Umenivutia sana.
Oh, umesikia? Mimi hizo sio vitu vyangu kabisa. Alafu mimi sifagilii mambo haya. Oa. Tafuta size yako. Sawa.
Ila jua kwamba mimi nimekupenda.
Mimi sifagiliagi hivyo vitu.
Ila sawa, elewa kwamba nakupenda.
Wewe tambuka mbele. Pende nani wewe?
Huyu mwanamke anajiamini nini kuongea na mimi kiujasiri kiasi hichi? Au mtego? Hebu ngoja niende nyumbani afu nitajua nini nitafanya.
Odo! Odo!
Hey, jamani karibuni.
Vipi ndugu yangu?
Fami.
Asante bwana.
Kaka Fami. Wewe mimi nikuache sababu niko hapo.
Ah, sawa.
Ah, karibu Odo.
Haya, poa.
Karibu Fami.
Ah, asante sana.
Karibu ndani.
Ah, haina shida bwana, joto ndani.
Ndani.
Ah, hamna, tukae tu hapa bwana, joto ndani.
Hamna shida.
Haya. Ndiye dada. Nasikia ulikuwa unanitafuta sana.
Ni kweli nilikuwa nakutafuta. Ndio
Nikawa nakuulizia kila sehemu.
Hapa bwana, katikati kuna vitu ambavyo vilikuwa vipo sawa. Kuna vitu vilikuwa vinanichanganya kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu vipo kwenye mstari.
Ni nini sasa kilikuwa kinamchanganya?
Kilichokuwa kinanichanganya sasa ni huyu Najma. Maana kuna mambo alikuwa anayapitia pitia, anayafanya ambayo sio, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kanyoka. Ndio vizuri. Niambie, kuna mpya?
Pole sana. Lakini jambo nilokuitia mimi, juzi alikuja mtu hapa kwangu amefanana kabisa na babake Najma. Yaani vile vile, na alikuwa anaulizia nyumbani kwa kina Najma.
Ulimwelekeza?
Hapana. Nilikuwa nataka kwanza nikuite wewe ili mradi nikuulize, maana mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi. Naweza nikakaribisha watu kumbe ni majambazi.
Ni kweli, kwanza nikusifu kwa hilo. Nikusifu kwa hilo kwa sababu unaweza kumkaribisha mtu akawa hana nia njema na sisi. Na vipi? Labda wewe nikuulize dada yake. Wewe ni mwenyeji hapa muda mrefu sana huko. Ushawahi kusikia au kuwaona baadhi ya ndugu zake akina Najma au kwenye msiba huyo mtu ushawahi kumuona akaja?
Hapana, yani hata kwenye maziko yake walikuwa wanasemea kwamba alikuwa hana ndugu hata huko alipotoka. Na maana huko alipo kifo chake kilikuwa cha kutatanisha sana. Na ndio maana alikuwa anataka wajue kama aliacha usia wowote, lakini hajaacha usia wowote.
Basi sawa dada yake, labda mimi niseme kitu kimoja. Hata kama akaendelea kuja, wewe usimuonyeshe nyumbani, ili tuzidi kufuatilia, pia na wewe ujitahidi kuniunga mkono tuweze kulimaliza hili jambo kama tulivyolianza.
Sawa, hamna shida kwa hilo.
Basi sawa dada yake, mimi nashukuru kwa hilo.
Haya, nashukuru, karibu. Zai. Zai.
Be dada.
Mbona unakuwa hivyo mdogo wangu? Hayo ni mambo ya kawaida tu katika dunia, usikae ukawaza sana hivyo.
Hivi dada, unajua ninachokipitia mimi wewe? Eh? Basi jaribu kuvaa viatu vyangu.
Hayo ni mambo ya kawaida, hata hivyo huna uhakika. Yaani huna ushahidi kamili kama ni kweli au sio kweli.
Hapana dada, ba mdogo wake kanambia kila kitu. Kwa hiyo unataka uniambie ba mdogo wake hana akili?
Sio maana akili, huwezi kujua kama ni kweli au wamemsingizia. Lakini
Lakini nini dada? Hebu niache bwana, mimi nahitaji kukaa peke yangu. Ah.
Kuhusu changamoto hapo, changamoto ziko nyingi sana, hasa kwa wasanii. Mfano kama sasa hivi unapotuona tupo kambini, lakini changamoto, kuna wasanii wanajiona tayari wamemaliza. Mnaandaa production nzima, unawaita njoo kambini, mtu anaweza kukwambia sawa nakuja, mwisho wa picha anakimbia. Na mimi naamini wanaona kama watatufelisha, lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanikisha kazi yetu tulipofikia, inshallah Allah kajalia kwa uwezo wake, hakuna liloshindikana, kwa sababu wao sio chochote, sio lolote. Mungu ndo mpangaji wa kila jambo. Kwa hiyo niwaambie hata wasanii wengine ambao mnafuatilizia, mkiwa mnaambiwa bwana twendeni 1 2 3, kama kweli unahitaji sanaa, basi fata kiongozi wako anakuelekeza nini. Wewe sio bora kuliko sanaa, bali sanaa ni bora kuliko wewe. Na popote ifate sanaa ili uwe bora, sio sanaa ikufate. Kwa hiyo iko hivyo.
Changamoto niliyoipata kwenye sini yangu, nilikuwa nimetokewa na shida nyumbani, kulikuwa kuna msiba. Alafu isitoshe wenzangu walikuwa tayari washatangulia kambi. Kwa hiyo katika kushuti wao wameshuti, vikawa vimebaki vipengele vyangu mimi vya kushuti. Nikawa nimeshindwa kufika kwa wakati. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba waigizaji wenzangu, kama kuna sehemu nilikuwa nimewakwaza katika namna fulani hivi, naomba tu wanisamehe.